Because I'm already chatting na watu wangu ile team Shimi fulani hivi on my Instagram na WhatsApp yangu, na maswali tayari washaanza kunitumia, wengine wakichat na mimi, lakini anyway, that's for later. Introduction kuanzia hapa tukimalizia hapa.
Naitwa YJ.
YJ.
Yes.
YJ ni nani?
YJ ni msanii wa Bongo Flava.
Msanii wa Bongo Flava.
Yes.
Karibu sana YJ.
Asante sana.
J.
Y alafu Y J.
Tuna YG unajua? YJ.
Yeah, yes.
Okay. Tunafahamu YG, so ni YJ.
Yeah, ni YJ.
Ni kirefu chake nini?
Yakuti Joseph.
Nice. YJ. Karibu sana. Msanii wa Bongo Flava na hapa
Asante.
Naitwa Imais.
ni Mais.
Yeah, Imais.
Jina lake mwenzangu kama ujala. Unaweza kupata shida sana kulitamka Jumais. Karibu sana. Napenda msanii wa Bongo Flava.
Yeah, ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni rapper.
Ni rapper.
Yeah.
Ipi inakutambulisha zaidi?
Inanitambulisha Bongo Flava zaidi.
Bongo Flava zaidi.
Yeah.
How umewezaje kumix vitu viwili hivyo?
Niliweza kumix kwa sababu nilikuwa ni rapper.
Ulikuwa rapper.
Lakini nikagundua pia kuwa nina uwezo wa kuandika nyimbo za kuimba pia Bongo Flava. Yeah, nikaona kwa nini nisifanye vyote viwili? Nikagundua kwamba nikifanya vyote viwili huenda kimoja kikanisogeza zaidi ya chengine. Na kweli Bongo Flava nahisi ina uwezo wa kunisogeza zaidi ya chengine, hivyo nikaona nipumzike kwanza rap. Halafu nikishasogea naweza nikafanya kwa sababu sijawekewa muziki gani hasa nifanye.
No, okay. So ulianza hip hop ukaamua kufanya Bongo Flava kwa sababu inakusogeza zaidi.
Yeah. Yeah.
So umeshawaandikia watu wengine mziki ama ulikuwa unajiandikia mwenyewe?
Sana. Nilianza kujulikana hasa kwenye kuandika.
Nitajie watu ambao umewaandikia mziki ambao at least wanajulikana na kazi zao tumezisikia.
Wapo wengi lakini nahisi si vizuri kuwataja kwa sababu sikuwahi kuzungumzia hicho kitu kama nije kuwataja, na wao wenyewe sidhani kama watapenda hiyo.
Unamaanisha nini sio vizuri?
Sio vizuri. Kwa sababu wengine wapo ambao wanasema wao ndo wanawaandikia watu. Hawa wanaoandikia wao ndo wanasema nahisi itakuwa sio vizuri kwa sababu ni mkubwa na itakuwa sio vizuri nikimtaja.
Nitolee mfano mmoja. So unataka kuniambia kuna msanii mkubwa umeshawahi kumwandikia nyimbo lakini unaogopa. Sio kama sio vizuri, unaogopa kumtaja kwa sababu kuna, ngoja nikueleze.
Naogopa kumtaja. Kwanza si vizuri.
No, ni vizuri kwa sababu kwenye kazi za kisanii na sanaa lazima credits zitolewe kuanzia producer, mwandishi, aliyemix, mpiga picha, aliyefanya kila kitu, huwaga credits zao na wanazipata. Kwa hiyo kusema sio vizuri, yaani unakosea kusema hivyo, maana sio vibaya.
Sasa tukija upande wa interview zao, hakuna hata moja ambayo walifika wakanitaja. Ina maana hawakutaka nijulikane, ndio maana hawakunitaja. Na mimi sio vizuri nikiwataja endapo wao hawakunitaja katika interview zao.
Wewe umemuelewa?
Lakini wapo.
Bado bana, nimeweka njia panda.
Amekuacha njia panda eh?
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe mshikaji umemwacha.
Makubaliano yangu kati ya mimi na wao hayakuwa katika kutajana.
Lakini mbona wengi wanapenda kwamba mimi nimefanya kitu kizuri lazima mimi nikutaje. Mimi siwezi kufanya hivyo, lazima mimi nikutaje.
Ehe. Lakini sikujua wao kwa upande wao nini wanamaanisha kwa kutonitaja.
Usiseme wewe sikujua, wewe fikiria wewe kama wewe. Mimi nimefanya kazi nzuri, na maana mimi mwingine atanifuata ili mimi nitengeneze kazi nzuri kwako.
Najifikiria mimi. Sawa, najifikiria mimi
Je, kama mimi nataka kuandikiwa na wewe, lakini sasa mimi sijajua kazi yako ilivyotengenezwa.
kuna vitu ambavyo waliniahidi na wananifanyia, hivyo nikiwataja sio vizuri.
Kama kitu gani ambacho kwa hili?
Vingi, vingi,
Eh?
vingi.
Haya, poa. Mimi nitafanya upelelezi wangu wa chini chini na nitajua wasanii ambao wanaandikiwa nyimbo alafu wanasema wao ndio wameandika. Alafu inabidi tutafute somo lingine tumpe huyu kijana kwa sababu nahisi bado research vizuri sana kwenye masuala ya industry kiundani zaidi. Lakini anyway, that's a story for another day. So Bongo Flava. Na pia uliacha hip hop ukaja Bongo Flava.
Yes. No, mimi nimeingia moja kwa moja.
Mwenzangu, ulienda moja kwa moja. Na umeimba nini kwenye nini yao?
Nimeimba nyimbo zaidi ya zimefika 6 nyimbo zangu.
Do.
Lakini nyimbo inayonitambulisha zaidi na hii hapa ambayo nimefanya na Chege Chigunda. Yeah, hii ndo naona inazidi kunitambulisha zaidi.
Kweli?
Yeah.
Inakutambulisha kwa sababu kazi ni nzuri ama kwa sababu ya mtu uliyefanya nayo?
Kazi nzuri na video nzuri. Hapa no.
Kwa sababu
Unajua, ngoja nikwambie sister. Kitu kizuri akijifichi.
Sure.
Sasa nimefanya kwa sababu sio mimi najisifia, wengi wananiambia kazi uliofanya ni nzuri na video nimefanya video nzuri quality. Yeah, nimefanya video kwa Anskana. Audio nimefanya kwa Mr. T Touch.
Na wewe ndio umegharamia kila kitu ama ni Chege?
Kila kitu no, mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi nimemshirikisha Chege.
Hizo nyimbo sita unazozungumzia ni zimetoka ama ziko store?
Zimeshatoka.
Sasa kwa nini baada ya ngoma sita hii ya saba ndo at least unahisi imefanya vizuri? Tulikuwa tunakwama wapi before?
Tunakwama kutokana na sina mtu wa kuweza kunisaidia.
Alafu huwezi kufanya kitu kila kitu mwenyewe mwenyewe. No, lazima uwe na msaada wa kuweza kukusaidia. Ukiwa unaanza mwenyewe, ukiwa huna kitu, huwezi kufika popote. Unaona kama chini chini unazidi kuwa chini, lakini sasa hivi nipo mwenyewe, lakini Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna kijimsaada kidogo nimepata, ndio maana nasogea kwenda juu.
Msaada wa kimawazo ama kifedha?
Msaada wa kifedha, kwa sababu kama vile nataka kuja hapa lazima utafute gari uje au tununue kodi chochote uje. Sasa vitu vingi ukiwa huna hela haviwezi kwenda.
Sure.
Yeah.
No, say. Vodacom wanakwambia well, ni rahisi sana kwa wewe kuwa na Instagram yako bure kabisa na Facebook bure. Unachotakiwa kufanya uwe na line yako tu ya Vodacom uweze kuenjoy internet yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. Kwa watu kama mimi ambao tunaangalia movies online every day, every day, lazima tuangalie yenye internet kasi, maana ukiangalia movie yako fika stuck, unakaa masaa mawili matatu movie na load tu, ama kudownload kitu kidogo na inachukua forever. Haya mambo tumeshaachana nayo kwa sababu tunatumia mtandao wa Vodacom. Vodacom anakuambia hapa ni kasi tu. So nifungulie safe this time kwa sababu kuna watu ambao anyway, hamna haja ya kufungua hilo safe mwenyewe. Nitawaambia tu kuna aina za watu ambao wanaonesha furaha yao na tabia zake unazifahamuje. Cha kwanza, wanakuwa na tabasamu masaa yote. They are always happy. Yaani hata kama wanajua hawaangaliwi na mtu hivi. Unajua kuna watu wengine wana smile kwa sababu unamwangalia ndio ata smile, lakini kuna wengine wako tu wenyewe, wako tu hivi. They just smile mpaka unamuuliza vipi, mbona unatabasamu? Ah, niko tu basi nimefurahi. Basi hizo ni aina nyingine ya tabia za watu ambao wanakuwa na furaha. Aina nyingine, I mean tabia nyingine ni well, unakuta hawanuni ovyo. Kuna watu ambao wanajua kununa, ndio wanatabasamu, lakini kuna mtu kimboa tu kidogo ananuna, anazira kabisa, unajua ile kwamba hadi hataki kuongea na wewe na vitu kama hivyo. So unakuta watu wote wana smile all the time na hawawezi kununa nuna kirahisi rahisi hivi. Yani ukikuta paka amenuna, I'm sure ume get to the nerve ya mwisho kabisa. Something else ya watu ambao wanakuwa na furaha, wanakuwa na kutakia mema wewe bila sababu yoyote, unajua, na bila hata kukuwa na kinyongo na wewe, kwa sababu all they think about, wanataka na wewe uwe na furaha. So yani the way wanataka uwe na furaha, wanajaribu kukuambukiza kwa kukutakia wewe mema. Mtu ambaye hana furaha kukutakia mema, mema hiyo vipi? Hii inaanzia wapi? Ili iweje kwa mfano? Lakini watu wenye furaha watakutakia mema. Kingine, well, wanaweza kuishi na kila mtu, unajua, yani hawabagui, wanakuwa na furaha na kila mtu, hawakuwa wamwangalii kwamba huyu sijui ana kipato cha chini, huyu sijui ni mtu ametoka kabila fulani, sijui nini. Anakuwa haconsider hayo mambo kabisa, anakuwa anaishi very free full life and happy all the time, na anakuwa anachukulia kila mtu with an open arm. Jaribu kuwa na tabia kama basi unashindwa kuwa na furaha, basi kuwa na tabia ambazo watu wanakuwa na furaha. Maybe ndo that's the way ya wewe kuwa na furaha. I'm just saying. You know, choose one, tabia ama kuwa na furaha kabisa. Point tano na mwisho, well, wanakuwa wanafanikiwa sana. Zingatia, kwa sababu why not? Unakuwa unatakia watu wengine mema, alafu unakuwa na furaha muda wote, haununi, una think positive, mafanikio automatically yanakuwa yanakuja na unakuwa always successful na unaweza kuishi na kila mtu. So jaribu kuwa na maisha ya furaha, punguza stress katika maisha yako. Maisha yenyewe ndo haya mafupi, yani usi waste time kwenye mambo ambayo hayana msingi. Tunaenda kwenye short break, then tukirudi, of course Vodacom wanakwambia, well, wakati tuko break, fanya kuingia na kuperuse on Instagram, kwa sababu ukinunua kifurushi chako cha buku tu unaweza kuenjoy Instagram bure kabisa, Facebook bure, na pia internet yake inakuwa ni ya kasi kuliko mitandao mingine yoyote. Na pia pindua pindua inakuruhusu wewe kuenjoy the way unavyotaka, yani unapindua bando yako unachokitaka. All you have to do, pata line yako Vodacom, alafu enjoy Vodacom. Hapa kasi tu.
Yeah.
It's a crazy Tuesday, guys, and wananiita Shimi, Vanilla Dama, V Drama, V Swag, Vanilla mwenye drama zake every Monday to Friday utanikuta mimi hapa. And right now niko na wageni wangu wawili, mmoja alikuwa anafanya hip hop before, akaamua kuacha, akaamua kufanya Bongo Flava maana ameona inalipa zaidi na so far imempa platform kubwa, na mwingine ambaye anafanya Bongo Flava kuanzia mwanzoni na so far ngoma yake ambayo amefanya na Chege ndio imempa platform kubwa zaidi. So dondosha swali lako lolote on our Facebook page, afu nitaliruka nalo. Nitaruka nalo live, and uniambie pia uko tayari kurudiana na ex wako, yani nikimaanisha kipi bora, urudiane na ex wako wa zamani ambaye alikuumiza sana, ukalia, ukashindwa kula, ukashindwa kulala, au uende gerezani ama jail ama nini inaitwa prison ama Sero ni tofauti, eh? Si ndivyo? Yaani ile kifungo kile kabisa cha mwaka mmoja. So kifungo cha mwaka mmoja ama rudiane na ex wako, kipi ni bora? Nataka nijue majibu ya wangapi, alafu nitajua da wengine umeumizwa sana, wengine wako tayari watakwenda jela kuliko kurudiana na ma ex wao. Comment zenu nitazisoma hapo baadaye, lakini so far nataka kujua kwenye nyimbo yako umeimba ujumbe gani?
Mr. Romantic.
Mr. Romantic.
Yeah, ni romantic song.
Ni romantic song.
Yeah.
Ulikuwa unamuimba nani?
Nimejiimba tu mwenyewe Mr. Romantic.
Wewe ni Mr. Romantic.
Yeah.
Eh? Nani amekwambia?
Wengi wameniambia.
Wengi wakina nani?
Wengi sana.
Ndio, wakina nani?
Sana.
Ndugu zako, mama yako, ma ex girlfriend zako, madem zako.
Naweza kusema mazingira ambayo nilikuwa naishi wamenipa hili jina moja kwa moja kwa sababu nilikuwa na urafiki na watoto wa kike wengi kuliko watoto wa kiume. Wengi sana ni watoto wa kike kuliko watoto wa kiume.
And
Kwa naweza sema hicho ndo kitu ambacho kiliwafanya waniite hivyo.
anyway, ngoja niangalie video yake alafu mimi pia nitafanya maamuzi kama ni romantiki kweli ama walikuwa wanakudanganya.
Yeah.
Press play.
Romantic, romantic, Mr. Romantic, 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 yeah, Mr. Romantic. Lelo umenifanya natinga, akili yangu fupi kateja, kwa machizi bote na vimba, nikidondoka wewe unanibeba, Baby dance with me, baby dance with me, yeah. Baby, baby dance with me, baby dance with me, yeah, yeah. Unanimaliza nimaliza migogo, linga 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 kidogo. Unanimaliza nimaliza migogo, linga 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 kidogo. Romantic, romantic, Mr. Romantic. Kata BFN, Water, water.
Well, mi najua ni kitu kigumu sana kufanya video location moja na outfits hiyo hiyo alafu bado ngoma ikaonekana kali, lakini so far mwanangu, I say big up. I love the video. Nimependa swag ulizokuwa nazo, nimependa the way ulivyokuwa the chemistry na the video vixen na nini na nini. Oh, kumbe umebadilisha kidogo. Okay, nice. I love it. Nimependa sana. Na mshikaji alikuwa anamwambia tutadhani kama vile sio mbongo hivi. Ukisikia msanii mwingine anakwambia umeimba kama sio mbongo, unaona amekusifia au imekuwaje? Unachukuliaje?
Siwezi jua dhamira yake yeye hasa.
Dhamira vipi? Yaani umesifiwa, dhamira vipi? Yaani umesifiwa tu kwamba kama vile umeimba kama sio mbongo. Dhamira inakuwa wapi tena?
Mimi nitaona kanisifia kwa sababu nitaona kanisifia kwa sababu
Sasa hilo ndio jibu.
Anaenda mbali, sio dhamira, sijui
Shortcut tu.
kuna mwingine, kwa mna mwingine hiyo sifia yake ukimuona tu
Sasa wewe unahisi
Wewe
anavyokusifia.
mimi kwenye
usilete, wewe sasa nataka kuleta mambo ya Uswahili. Nimekwambia huyu hapa amekusifia, eti huwezi kujua mtu mwingine.
huyu.
Mtu mwingine yupi?
Asante brother.
Nataka kumalizia nguvu zangu hapa sasa hivi. Tucheke video ya pili sasa.
Here's another one, another one. Yeah. White J. Yeah. Check it out.
Don't shy shy. Don't shy shy. Do like that. Do like that. Peleka. Pe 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 peleka. Pe pe peleka.
Oh na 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 na.
Peleka. Pe pe pe.
Yeah. Oh na na na.
Nice, nice. Yes, na hii ni nzuri. Na naelewa sasa hivi naelewa kwa nini imekupa platform zaidi.
Asante, asante, asante.
So, swali ni kwamba tutaendelea na huu moto hivi hivi video inayofuatia ama ndo tutafanyaje sasa?
Moto upo mkubwa sana.
Ulikuwa hapo kwenye video 6 sijui, lakini ya 7 ndo at least.
Hapana, huwa kwenye video 6 no, fanya video 6.
Ulifanya audio 6.
Audio.
Kwako video hii ni ya kwanza kwako.
Video hii ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Okay. So inafuatia ni collab pia ama itakuwa ni
Yeah, inafuatia ni collab pia.
na nani?
Ya jamaa mmoja anaitwa Muki Makomando.
Muki. Makomando namfahamu.
Yeah.
Okay, I can't wait for it.
Alafu pia kuna Mwana FA ndani.
Wacha.
Iachie basi, au tunasubiri Ramadhani iishe kidogo afu ndo tunaiachia?
Katikati ya Ramadhani tutaiachia.
Katikati ya Ramadhani. Okay, tuta keep date, tunajua kufuatilia sana.
Hamna.
Tatu Mzuka anakuambia ni rahisi sana kujishindia pesa nyingi sana. Big up kama ulijishindia pesa last week pamoja na mama yako akashinda, nikimaanisha kwamba ulikuwa ukishinda wewe unampa mama yako mzazi ama mlezi boost. So this time unaweza kujishindia pesa zako nyingi sana hadi milioni 6 kila baada ya lisali moja, shilingi 500 yako tu mpaka 30,000, huku ukibet kupitia namba zako tatu za bahati. Malizana na EATV. Tuma kwenye namba kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 this time ili uweze kujishindia wewe katika mamilionea milioni 6 ama zaidi, au unaweza kuingia kwenye jackpot kubwa ambayo kila Jumapili unaweza kujishindia pesa zako nyingi zaidi sana. Tatu Mzuka, simple tu. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi tutajua kati ya ex ama mwaka mmoja jela, kipi unahisi ungechagua zaidi? Time ya chemba kama obviously nilivyosema kuanzia mwanzoni, unadhani ungechagua kipi kati ya kwenda jela mwaka mmoja ama kurudiana na ex wako ambaye alikuumiza sana? Kiufupi tu, ungechagua kipi?
Kurudiana na mpenzi wangu.
Kuliko kwenda jela. Alikuumiza, kumbuka.
Hata kama kanumiza, lakini sasa unaangalia na alivyokuumiza akakuumiza vipi. Hakuna mtu asiyekosea duniani. Kila mtu anakosea.
Sasa mbona uko naye sasa hivi?
Na mimi niko naye, mimi na mke hivyo.
Ex wako. Hivi
Si ndio, si mpenzi wako wa nyuma, sio?
Sasa.
Ndio nasema unasababisha kama vipi?
I like it, I like it. Hapa.
Itategemea ni maumivu gani ambayo alikuwa amekupa.
Poa fresh. Yaani hata siulizi zaidi maana najua utaniletea siasa za kwamba unajua katika hii dunia si nini. It was just a fun question, my dear. Anyway, mimi jela.
Wewe jela?
Yeah.
Jela Nakwambia hivi babu, nitaenda jela.
Unajua jela kukoje?
Hasara ambayo nitakuwa naiumia tu ni kwamba ile kukata nywele sijui kwamba you won't be able to do your skin moisturizer, kuangalia, lakini hivi unajua ex wewe?
Ngoja nikwambie kitu. Naomba nikwambie, naomba.
Ni jibu langu.
Najua, najua.
Sio,
Sikia. Ngoja niseme hivi. Kwa hiyo wewe na maana wewe ukosei.
Nimeambiwa nichague kati ya ex na mwaka mmoja jela. Sio kwamba sikosei.
Sasa wewe unachagua kwa maana unachagua jela.
Achagua jela.
Nachagua jela kuliko nirudiane na ex wangu.
Okay. Kwa sababu siwezi kujua moyo wako uko vipi.
Ndio uko hivyo, uko yani kwamba moyo wangu unaenda jela.
Kwa sababu labda huko jela anaamini akienda maumivu yatapungua kuliko
Maumivu yatapungua.
Ndo hapo nyie mnapokosea.
akiendelea kumuona.
Yaani sio kwamba nini, yaani sio kwamba maumivu najaribu kupunguza maumivu.
Sasa hiyo si mshakuwa mtihani mfupi.
Tatizo, sikiliza, mimi kwa yani unajua ni kwa mtazamo wangu mimi kuliko nrudiane, maana sijaambiwa narudiana na ex wangu kwa muda gani.
Ni mtihani.
Inawezekana ndo narudiana naye milele kuliko mwaka mmoja. Naingia mwaka mmoja.
Sasa hapana.
Sikia sasa. Naingia mwaka mmoja jela, nikirudi natafuta mwingine kipya, yani kitu kipya. Unajua kitu kipya, yani kama kipya ni kipya hivi.
Kinyasi. Sasa unajuaje kama jela unakwenda kukaa maisha?
Babu, wewe niachie hilo mtihani, mimi nitafanya mwenyewe. Sikia, bado kama nakwambia ni rahisi sana wewe kuingia Instagram sasa hivi kwa sababu ukinunua tu kifurushi chako cha buku tu unaweza kuenjoy Instagram bure pamoja na Facebook bure, ambayo inakuruhusu wewe kutuma comment yetu yako kwetu da, ambayo inakuwa ni rahisi sana kupitia mtandao wa Vodacom. Vodacom hapa kasi tu. Big up sana kwako. Instagram unapatikana kwa jina gani? Kwa haraka.
YJ_TZ.
Fanya kuingia, TZ.
YJ_TZ utanipata Instagram.
Fanya kumfollow this time, afutoe support kwake.
YJ.
Yes, na hapa
ITZ Umaisi. ITZ Umaisi.
Fanya kunifollow on Instagram @VanillaDama. Of course, my last post is talking about Team Shimi. Tayari grupu lako lishaungwa, even kuungwa kuundwa. Formed.
Ni kuundwa.
So watu wangu ambao nimeshatumia video kwamba you know Team Shimi, I love you guys so much. Ninazungumzia wale mablood fan wa Shimi na vitu kama hivyo. Follow me on Instagram @VanillaDama. Ilikuwa ni great show. Usikose kuangalia Nirvana tonight kwa sababu kama story tunavyozijua kwamba Elizabeth Michael kama almaarufu kama Lulu ameshatoka prison, nikimaanisha jela, kwa msamaha na amefungwa kifungo cha ndani, lakini kwa more information utakuta ndani ya Nirvana na Mr. Fashion Deogratias, kifungo cha nje, I mean, sorry, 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 kifungo cha nje. So tutazungumzia kiundani zaidi akiwa na Deogratias baadaye kwenye Nirvana. Usikose usiku huu Jumapili hii hii utapata more information na story yake ikoje na vitu kama hivyo. So tukutane kesho. This is how I'm signing out.
Fanya kunifollow YJ_TZ.
But that's what we say. Oh, shout out pia to my super duper visual mixer, King Shua, Mr.
YJ_TZ.
SMC, fanya kumfollow on Instagram King Shiro One. This time signing out. Booyah, eh eh.
Ooh, sazoba mnandi, sazoba mnandi, sazoba ooh, ooh, sazoba. Did when I'm with the gang. Hobo took a Walk into Gucci, but buy me a two-piece that cost me a couple of grand. Yeah, I took a chance. I know it could have been bad, but now everything Gucci, she act like a groupie, she already know who I am. I pull up with the scheme and a couple of beamers tonight, we go fuck up your salaries. Everybody says a chicken, my keep I will show up and all of the waitresses follow me. Ere pana matiba matiba le ringa tirure le to etsa sakane. Ere pale matiba matiba ba never lantiba le to fela changane. I came up from the dirt, and I triple my worth. It's a gift and a curse, but it could have been worse. But no repopi, here it's mati. And I bust on the fee. I'm sorry, papi. I'm as rich as they wish that they could have been. You should check all the numbers we pulling in. If you sit on my left, I'ma fuck up and check. I spoil all of my women with jewelry. Buy a Chanel, ooh. I treat her well, ooh. Give her enough to buy for herself and buy for her man. Oh my, oh my, oh my God, oh my God. We pull up and buy like 20 bottles in a spot.